Oi, mambo vipi? I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama sasa hivi kupitia YouTube channel yako. Big shout to you ambaye umelike na umesubscribe. Najua umefanya hivyo ili wa kwanza kupata update zetu pale ambapo tunazipandisha kupitia YouTube ya East Africa TV. Leo dakika zetu kadhaa naenda kwa mshikaji anaitwa Amos Solo. Kama mfuatilia mitandao ya kijamii ushakutana na story Amos Solo bwana ameenda kuchukua fomu ya kugombania uspika wa ubunge. Yeah, yani spika wa bunge, ile nafasi aliyojiachia Mheshimiwa Job Ndugai siku chache zilizopita. Ameenda amechukua fomu although ni mwanafunzi wa chuo cha Mwalimu Nyerere pale Kigamboni. So tuko naye kwa dakika kadhaa tu, atupe historia yake fupi na masuala ya kisiasa yakoje na anajionaje kwenye nafasi ya kugombea. Mzee, mambo vipi?
Safi sana mwandishi wa habari.
Kama kawa.
Nashukuru Mungu.
Karibu sana bwana.
Nashukuru Mungu sana. Asante, karibu.
Sasa itabidi uangalie ile yetu.
Na
Mtu asiyekufahamu labda Amos ni nani? Amos Solo.
Amos Solo kama ilivyo trend katika mtandao toka jana nilivyoonyesha nia ya kwenda kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya spika wa bunge. Amos Solo ni kijana wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 26, ni mwanafunzi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere mwaka wa 3, nasomea shahada ya uchumi wa maendeleo. Huyo ndo Amos Solo.
Nafasi yako ambayo unataka kwenda kugombea ndio imekuwa gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Tuanzie hapa hapa. Kwa nini?
Kusema ni gumzo, sijajua labda katika gumzo upande gani, lakini kwa mtu ambaye ni Mtanzania na anajua nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna sheria na taratibu zake. Hivyo basi kuwa gumzo sidhani sana, kwa sababu katiba inaeleza wazi kwamba endapo kiti cha spika wa bunge kikiwa wazi, ni namna gani anaweza akapatikana. Kwa hiyo katika swala la msingi ni kwamba ni haki ya kikatiba ambayo nimeonyesha nia ya kwenda kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nachomaanisha kwamba umezua gumzo kwa maana kuanzia umri wako miaka 26, bado pia mwanafunzi unasoma, ukomavu wako kisiasa uko vipi? Kwa sababu kwenye hiyo nafasi nimeona viongozi wakubwa sana ambao wana ukomavu mkubwa wamekaa kwenye siasa kwa muda mrefu nchini Tanzania. Wewe nafasi yako unaiona wapi?
Mimi naamini kwamba ili uweze kufika katika hatua kubwa ni lazima uwe na historia ambayo ulianzia, na ili uweze kuwa katika nafasi ya labda katika safari ya kisiasa sana sana tuzungumzie ni kwamba huwa haitokei tu from nowhere, lazima uwe na starting point. Na kwa sababu limetokea swala hili, pengine kweli limezua gumzo kwa historia ya nchi yetu, mimi ninavyofahamu, hajawahi kujiuzuru spika katika nafasi yake na ikatokea kwamba waanzishe mchakato wa kumpata spika mwingine. Lakini kwa sababu ndo kwanza historia hii inatengenezwa katika nchi yetu, nafikiri lazima kweli izue gumzo, kwa nini kijana huyu. Lakini katika swala lako la msingi kwamba mimi ni mwanafunzi, yes, although mimi ni mwanafunzi, lakini kwa sababu katiba inasema kwamba kutakuwa na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 84, ambaye atachaguliwa kutoka kwa watu ambao ni wabunge au watu ambao wana sifa za kuwa wabunge. Hiyo hiyo katiba inatueleza sifa za mtu ambaye anatakiwa kuwa mbunge ni ukoje. Sio kama unanipata mwandishi wa habari. Kwa hiyo ukisoma pia katiba ibara ya 67 kipengele kidogo cha kwanza A inaonesha ili mtu aweze kuwa mbunge kwanza ni lazima awe raia wa Tanzania aliyetimiza umri wa miaka 21 na anajua kusoma na kuandika Kiingereza. Sio nipata? Kwa hiyo basi mimi nafikiri kuhusiana na swala kwamba umri tayari unaniruhusu na ni zaidi, kwa sababu umri wa miaka 21 nishatimiza, sasa na miaka 26. Na kuhusiana na kwamba mwanafunzi, though nimetimiza haki ya kikatiba, hayo mengine tusubirie mchakato unaendaje. Na
Zengo alikuwa anauliza mitandaoni, hauna bunge lolote labda ambao ulikuwa unahudumia wananchi wako, umetoka tu chuo moja kwa moja unataka kugombania uspika wa bunge, unawekaje sawa ambao wana comment kama hizi?
Mimi nafikiri katika safari yoyote ile unayotaka kuianzisha, iwe kilimo, iwe biashara, iwe utumishi wa Mungu, hatua ulionayo, fursa ulionayo mkononi, jitahidi sana kuitumia, kwa sababu fursa hutafutwa, si ndio? Kwa hiyo fursa unayoiona kwamba iko mkononi mwako, Though itakuwa na michakato mingi, kwa unaitumia. Na
Niambie sifa zako wewe ambazo ukiwa labda spika wa bunge pale katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni zipi sifa zako wewe?
ndugu mwandishi, katika swala hilo la msingi kwa sasa hivi sidhani kama ni muda wa kulizungumzia, kwa sababu kwanza ndo tuko hatua ya awali, nimetia nia, bado sijachukua fomu. Kwa hiyo nikianza kusema kwamba nikiwa speaker nitakuwa mtu fulani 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 katika bunge la Jamhuri ya
Sifa vile ambavyo unavyotamani labda, sio usiviweke basi vitu ambavyo unavitamani pale bungeni viwepo.
Mimi nafikiri mchakato ukishaisha tutazungumza. Tusubiri kwanza mamlaka, chama kikinipa ridhaa kwanza, though nichukue fomu, baadaye chama kipitisha michakato yake, kikinipa ridhaa, hayo maswala nafikiri ndio muda wake sahihi wa kuyazungumza. Na
Nafasi yako unaiona wapi? Lakini unaweza ukapita kwenye chama kisha kuchagua na nini kwenda kugombania huko juu.
Kwa sababu kuna vigezo na taratibu ambazo zimewekwa, kama ikionekana nimetimiza vigezo ninafaa, ni maamuzi ya chama kuniteua. Mimi siwezi kuzungumza kwamba natosha kwa kiasi gani, lakini kwa sababu binafsi nimejiona ninatosha, ni lazima na wao pia wana taratibu zao na kanuni zao za kumpima mtu kwamba je, anatosha kwenye nafasi hii. Na
Comment zipo vipi baada ya kutia nia kwenda kutaka kugombea nafasi ya spika wa bunge, kutoka marafiki zako, watu wako karibu, wanafunzi wenzio, watu ambao wamekuzidi kiuwezo wa kisiasa na vitu kama hivyo?
comment zipo, na niseme tu kwamba hii ni action nimeifanya tayari, action ni kubwa sana, na ndio maana naweza nikasema ina trend sana, kwa sababu ni historia ya kwanza katika nchi yetu. Kwa hiyo kuzungumzia upande wa marafiki, ndugu na watu wengine wanaonizidi kiuwezo katika masuala ya uongozi na siasa, mimi nikwambia tu kwamba katika action unaoifanya usitegemee matokeo ya aina moja. Ni lazima kuwe na matokeo ya aina tofauti. Ndio maana tunasema hata ukiangalia Newton's law of motion inasema to every action there is equal and unequal reaction. So there is positive and negative. Kwa hiyo yote unayachukua. Though ni kwamba katika no mbili ukipata yes moja jipe nguvu. Naamini hilo litakupa nguvu. Na
Umepokeaje taarifa kwa mara ya kwanza kusikia Job Ndugai amejiuzulu nafasi yake ya spika wa bunge?
kwa sababu ni swala la kitaifa na tayari limekwisha kutolewa maelezo, mimi sidhani kama nina nafasi ya kuendelea kulizungumzia hilo. Na
Japo kidogo tu, mtu ambaye anataka kufahamu na wewe uelewa wako kwenye hilo labda.
unajua kutumikia taifa au kwa kuwa katika nyadhifa fulani huwa inatoka ndani ya moyo wa mtu na utayari, kwa sababu ameamua kujiuzuru na limeshazungumziwa muda mrefu. Mimi nafikiri ni ridhaa yake mwenyewe alifanya. Mimi nafikiri ni ridhaa yake alifanya, basi tuliache kama lilivyo.
Kuna chochote ulichojifunza kwenye hili sakata lake la kujiuzulu?
Nilichojifunza kipo, kwa sababu kila historia inayotengenezwa lazima ujifunze kitu. Kwa hiyo katika sakata hili nilichojifunza kwanza, watu wapo ambao wako tayari kulitumikia taifa katika nafasi hiyo ya uspika. Kwa hiyo na mambo mengine mengi ambayo yataendelea kujitokeza kupitia sakata hili. Na kama nilivyokwisha kujitambulisha zoni kwamba mimi nasomea shahada ya uchumi wa maendeleo. Na uchumi siku zote
Usinijibu kichumichumi sasa.
tunasema, ngoja nikwambie kidogo. Katika kila kitu kinachotokea ni fursa. Si unanipata? Kila kitu kinachotokea nini? Ni fursa. Though ujue kufanya cost analysis ya fursa hiyo ambayo unayo mkononi mwako. Sio kama unanipata? Yes.
Umetafsiri vipi lakini yote kwa yalotokea kwenye Job Ndugai kujiuzulu, huyu anagombania na wewe pia unagombania, wewe umekitafsiri vipi hichi?
Ni cha kawaida kwa sababu kila mmoja anatimiza haki yake ya kikatiba. Though tofauti wa umri, uzoefu katika uongozi na siasa, lakini inampa haki Mtanzania yoyote kama ilivyotolewa maelekezo kwamba ametimiza vigezo. Na
Mchakato wa fomu, kuchukua fomu nao uko vipi, ambapo ushatia nia na mpaka sasa hivi mchakato uko vipi?
ni kwa sababu niko katika upande wa chama, mimi
Chama gani?
Naomba ridhaa kupitia Chama cha Mapinduzi kama ulivyoona jana, nimefika ofisi za Chama cha Mapinduzi Lumumba. Kwa hiyo mchakato upo na unaendelea, wasemaji wa chama wapo. Kikubwa ni kwamba mimi nipo katika hatua gani ya mchakato kuendelea. Kwa kusema kwamba nizungumzie mchakato ukoje, sina nafasi ya kulizungumzia, wasemaji wa chama wapo.
Yaani kama nafasi ya mwisho unapata sasa kwa watu ambao wanakutazama na wanaokufuatilia kuhusiana na hii nia yako kutaka kugombea uspika wa bunge, ungependa kuambia nini?
Kwa sababu ni muonesha nia, mimi kwanza kama kijana nitumie platform hii kuwashauri vijana wenzangu wa Kitanzania, ifike mahala tuone uniqueness ya vijana wa Kitanzania, kwa sababu hata ukiangalia falsafa za Mwalimu Nyerere, muasisi wa taifa letu, kipindi anapigania uhuru wa nchi yetu alianza katika umri wa kijana. Umeona? Kwa kijana ajitazame kama mtu ambaye anaweza, asijitazame kama mtu ambaye muda wake haujafika. Ukishategemea fursa hii ije kwa baadaye, ingali sasa hivi ipo kidogo, fursa ulionao sasa hivi mkononi ina thamani kubwa kuliko fursa ambao unaitarajia miaka ifike unaotegemea wewe. Namaanisha nini? Ukiona kuna fursa sasa hivi, una vigezo, umeona umetimiza, itumie fursa hiyo. Kama kuna mchakato utaendelea, subiria. Ila usiseme kwamba umri bado, wapo wakubwa. Ukitegemea ufike katika ukubwa, muda unabadilika, na ya kesho siku zote jua ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo fursa ulionao mkononi itumie. Na kwa vijana, mimi niwasihi tuitumie fursa wote kwa pamoja.